Zinaruka katika vituo tofauti tofauti wamevitaja, na nikitazama kwa namna tu ya uandaaji, naamini wameandaa katika namna iliyokuwa nzuri ambayo itasaidia sana muziki wa Tanzania. Kwa hiyo nawapongeza na nawatakia kila la heri. Unajua kwa nini nilisema nisingependa kushirikishwa? Kwa sababu tuzo zilisimamia katika namna ambayo haikuwa ina uhaki. Unajua mimi sitaki tuzo za unipe kwa sababu umeonea huruma, sitaki iwe hivyo. Napokosa ninyime, nisipostahili ninyime, napostahili nipe. Sasa sababu kuu ya tuzo zetu zilisimamaga, kuna figisu zilifanyika na mimi ndio nilofanyia hizo figisu, sio mtu mwingine shi. Waandaaji walioshiriki walikula matusi mtandaoni mpaka wakaanza kuomba msamaha kwa kufanyiwa figisu mimi na kamati ambayo ilipewa kusimamia hiyo tuzo. Kwa sababu mara nyingi inachotokea kamati inakuwa inataka ikuendeshe msanii. Yaani kama sikiza nikwambie, kama utafanya na jambo langu usiponifanyia sikupi tuzo. Ha, umri huu mimi siwezi kuishi maisha haya. Kwa hiyo kamati inapokuwa imekaa kiuhalali, hakuna mtu atakataa kushiriki. Yaani je, kamati imekaa kiuhalali? Sasa unajua investment kinakwambia, nimetoka kufanya nyimbo juzi, music video 190 something USD, zaidi ya milioni 600. Alafu mtu kisa pengine alikuwa na kidem chake, alikuwa demu wake ana birthday, Simba huwezi kuja kuimba kwenye birthday ya demu wangu hapa. Ha, ukakataka kwenye matuzo, kwa hiyo akaiwe investment yako karibu ni milioni 600. That's where tulipotoka ndo kulikuwa kwa hivyo. Kwa hiyo ile kusema mimi nisingependa kushiriki, kunguru muoga ndiko naepusha mbawa zangu, kwa sababu investment ya muziki sasa hivi ishakuwa kubwa. Nishaekeza mafedha, nishaekeza mambo mengi. Hii ni biashara, hatuimbi tena for fun. Naeka hela nipate fedha, naeka fedha nipate fedha. Sasa inapokuwa sasa tuzo na kitu kimoja, either ipandishe biashara yako au ishushe biashara yako. Sasa haiwezi kushusha biashara yako kama kiuhalali ilikuwa haijafanya vizuri. Kwa kama nyumba yangu hakustahili, watu wanajua, Watanzania wanajua. Isipostahili usinipe, inapostahili nipatie. Sasa mwanzoni kulikuwa kuna jambo ambalo yani wewe unastahili kama huyu tutamchinja. Huyu, kwa hiyo inabidi wewe uishi maisha baada ya kuimba nyimbo, kuinvest fedha, afu unatakiwa uanze kuwanyenyekea kamati. She vipi? Nimekuwekea vocha hapo, umepata baba? Ah, wewe umeshavuka. Kwa hiyo tatizo kulikuwa tu uhalali. Na nishauri kamati wameanza vizuri na kadri siku zinavyozidi kwenda, na kipekee nimpongeze sana BASATA. Sana Dr. Mapana nimpongeze sana. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa, unajua waziri wetu sisi wa habari Dr. Ndumbaro amesomea mambo ya copyright. Pata bahati kukaa naye. Amesomea masuala haya ya sanaa kwa ukubwa. Yaani ana elimu kubwa ya mambo. Kwa mimi nitachomuomba mheshimiwa, kwanza nampongeza, naipongeza baraza zima la BASATA. Kiukweli wanaleta mabadiliko makubwa na mazuri. Sasa mimi nitachoomba wasimame kwenye ukweli na haki, ndio itazoleta heshima ya tuzo zetu. Tuzo nyingi Afrika zinakufa au zinakosa thamani kwenye kuto kusimamia katika. Nakumbuka kulikuwa kuna tuzo za MTV. MTV baba, ulikuwa ukikosa tuzo ukirudi nyumbani Tanzania hata watu wenyewe wanalalamika kama Simba, ile ulikuwa uchukui baba. Yaani unajua kabisa. Kwa hiyo wakisimama katika misingi ya kwamba ya haki, mwenye kupata apate, mwenye kukosa akose, tuzo zetu zitafuatiliwa kwa ukubwa sana, zitanyanyua, zitaleta chachu. Lakini zikianza mazingira kwamba eti nimempigia simu jana hajapokea, ata enjoy. Hatuwezi kufika. Kwa mimi nawatakia kila la heri na washauri wasimame tu kwenye haki na zitaenda vizuri sana.
Oh yes, tuendelee kufuatilia mitandao ya kijamii kufahamu zaidi, lakini pia kama ambavyo nilieleza awali, kuna branch hapa, au sio ndugu waandishi?
Tunamalizia, naomba niwakumbushe kwamba tarehe 24 tunampokea bosi anakuja. Tarehe 26, 27 tamasha zetu za kucelebrate kama Watanzania kwa hadhi ya juu, Tanzania wetu. Kiingilio popote ulipo sasa hivi, nenda kanunua Serengeti yako, unapata kiingilio, unapata hapo tiketi yako ya kuingia. Tukutane pale, enjoy, tufurahie. Binafsi mimi natamani hata siku kwa muziki tu dedicate kuwapongeza pia Hii nitaomba kama mtaniruhusu tupongeze pia wizara na baraza. Imefanya mambo mazuri sana kwenye sanaa.
Naam.
Kwa na wao tunaomba pia tuwe nao, tu celebrate Tanzania wetu, tuje pia tugonge Serengeti.
Makofi tafadhali.
Yes.
Sawa.
Karibuni sana Bite Vibes tarehe 26, 27 viwanja vya Posta. Naomba nimkaribishe mkurugenzi wetu wa masoko Anita Msangi.
Asante. Naitwa Anita Msangi Rohumbiza, ni mkurugenzi wa masoko na uvumbuzi kutoka Serengeti Breweries.
Okay, tuambie kuhusiana na tukio la leo. Kwa nini Diamond ndo amekuwa msanii ambaye yuko front licha ya wasanii wengi ambao mmefanya nao kazi kama ma-influencers kwa muda mrefu pia?
Nashukuru. Kwanza napenda kuwashukuru waandishi wa habari kwa kuja kuungana na sisi. Najua leo ni sikukuu, heri ya sikukuu ya Eid. Swali umeniuliza kwamba kwa nini tumemtumia Diamond. Kwanza napenda kuwajulisha kwamba chapa ya Serengeti ambayo ina Serengeti Light na Serengeti Lager ndio chapa inayoongoza Tanzania nzima kwa mauzo, pia vile vile kwa share. Sasa unalitizama brand kubwa kama Serengeti umlinganishe na kitu gani kikubwa entertainment ya Tanzania? Diamond fits the role. Kwa sababu gani tumemchagua Diamond? Licha kuwa hii ni bidhaa kubwa Tanzania, Diamond licha kuwa ni icon in terms of artist, vile vile Diamond ana kampuni ya Wasafi. Kwa hiyo kuunganishwa kwetu na Diamond na media partnership vile vile na wasanii ambao wako chini yake ni all together, tunaonyesha kwamba ukubwa wa brand yetu inaendana na ukubwa wa kwake yeye na vyombo ambavyo viko chini yake. Hicho ni cha kwanza. Pili, tunataka kuwafikia karibu wateja wetu. Hii hafla tunayofanya tarehe 26 na 27 ni kwamba tunawashukuru wateja wetu wa kinywaji cha Serengeti Light na Serengeti Lager, jinsi ambao wametufanya tuwe namba moja Tanzania. Tunataka kuendelea kuwapa ile ubora wa hadhi ya juu, sio kwa vinywaji vyetu tu, hata entertainment au utamaduni zetu ambazo ni za Kitanzania. Ndio maana tumechagua siku ya tarehe 26 ni siku ya Muungano. Tunaunganika Diamond Entertainment, Diamond Wasafi, Serengeti Lager, Serengeti Light, kutuwapatia Watanzania hadhi ya juu ya entertainment, hadhi ya juu ya vibora vinywaji vyetu.
Okay, ni bado kumtambulisha Diamond Platnumz ndo ambaye ndo ambassador sasa hivi wa Serengeti. Unafikiri mauzo sasa hivi yamezidi kuwa mengi zaidi?
Bado sijasema kwamba ni ambassador. Yeye anakuwa partner wa event ya tarehe 26 na 27. Na tunaamini kutokana na huu muunganiko tuliosema kwamba tunatumia vyombo vyake, tunajua ubora wa vinywaji vyetu, basi tunaamini kwamba siku ya tarehe 26 na 27 wateja wetu wengi watahudhuria. Cha msingi ambacho napenda kuongea ni